Haya, wengine hivi ni nini? Huyu nini?
Huyu Bwana Yesu asifiwe.
Tuambie tu.
Yaani huyu siku anafungua shule akakamilisha kusajili fomu zake. Siku anaamkia kwenda shuleni akaugua usiku akachanganyikiwa.
Naye mmetoka wapi?
Huyu mtoto hajawahi. Tumetoka Masumbwe.
Mwanza na nyinyi.
Masumbwe kupita Kahama.
Ni hiyo hiyo Mwanza, si ndio? Hiyo hiyo. Na wewe wapi?
Mwanza.
Mwanza. Hai. Akachanganyikiwa.
Akachanganyikiwa mtoto.
Hai.
Alipochanganyikiwa baba yake ni mpenzi wa waganga, akamchukua mtoto.
Babake mpenzi wa waganga.
Akamchukua mtoto akaninyang'anya.
Wasukuma mnasikia? Achana mambo ya waganga. Tukimbilie kwa Yesu aliye hai.
Let us run to the living Jesus.
Wagogo mnasikia?
Gogo, can you hear that?
Wachaga mnasikia?
Chaga, can you hear that?
Haya.
Alipomchukua mtoto nikawa na kesha sasa kwenye kombo wa familia, na mkesha wa Jumanne nikakesha. Jana ndio wakaniruhusu kumchukua mtoto, nikampitia kwa mganga. Nimekesha kwenye gari, nimefika.
Umepitia kumchukua mganga, umekesha kwenye gari.
Nimefika asubuhi, wamemvalisha hayo maanani manguo na hana hilo bangili, eti awe mganga na yeye mtoto mdogo asisome shule.
Ona hayo mambo. Awe mganga.
Look at those things. To be a witch doctor.
Walimvalishaje?
Walimvalisha kwenye mkono nguo, wakawa wanamfunga rubega na kuilalia akiwa analala.
Iko wapi nguo alimfunga rubega?
Hii hapa.
Hebu itoe, inue. Walimvisha hivyo. Na nini walimvisha?
Hili hapa. Haya hapa wakamvisha mkononi
Awe mganga.
awe mganga.
Ungependa mtoto wako awe mganga mama?
Nimembeba kwa mganga.
Ungependa awe mganga?
Hamna baba, siwezi. Mpaka tumekosana.
Na mume wako? Yeye alikuwa tayari mtoto awe mganga.
Na kaka yake naye alikuwa anabishi, nimekuja naye yupo pale.
Yuko wapi?
Yupo pale, alikuwa anang'ang'ania tumpeleke kwa waganga, na yeye nimemleta aje ashuhudie.
Uko wapi kaka yake? Uko wapi? Sikuoni. Nyosha mkono nikuone. Yuko wapi mama? Ah, njoo njoo njoo.
Anayekuja huyu.
Ubarikiwe sana. Huyu ni mwanao naye.
Ni mwanao.
Ukamwambia twende wote.
Twende wote.
Kakake simama pale. Simama hapo. Yes. Ukasema twende naye. Walitaka awe mganga wa kienyeji.
Aye mganga wa kienyeji, alafu hao anakaa na manguo shuleni, ataendeje na hayo amevaa? Nikakataa mimi.
Mama mwenye ufahamu.
Mimi niliuguaga,
Lakini huyu mama kwa nini amekataa? Amepata ufahamu, anafuatilia Arise and Shine, si ndio?
And what she did, she refused. She followed that Arise and Shine.
kuna kipindi mimi niliuguaga figo.
Ulikuwa figo.
Ukaja ukaniombea hapa hapa nikapona. Hiyo siku anaugua mtoto na mimi hiyo figo tena ikarudi na mtoto akaugua usiku. Mimi nikakataa kwenda hospitalini, nikawa nakunywa tu maji ya komboa familia mpaka sasa hivi nimepona.
Mama, umefurahi mtoto wako amekuja hapa?
Nimefurahi mno baba, hata mama yangu mzazi amefurahi mno.
Amen. Mama yako mzazi amefurahi kwa amejuaje?
Amefurahi kumleta huku.
Umemwambia?
Nimemwambia
Yeye anafahamu hapa.
anafahamu, na yeye tulimletaga alikuwa anaumwa.
Mama akapona.
Akapona.
Ona mlolongo ulivyo, mama alipona.
The mother, the grandmother was healed.
Mungu aponye watu kwenye familia yako kwa mlolongo mrefu,
Mother was healed. May God heal the people in your family with that chain.
wakamjue Mungu wa kweli.
They'll know the true God.
Binti, ujambo? Unaitwa nani?
Jambo. Naitwa Suzana.
Ungependa uwe mganga kienyeji na wewe?
Hapana.
Ulikuwa unalazimishwa kuvalishwa. Unampenda Yesu, unataka usome, utasoma na utakuwa kichwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa analia.
Alikuwa analia, halafu siku ya kuugua na uvimbe ukaja hapa, tumbo likavimba hapa. Na tumbo lina uvimbe hapa.
Uwe na amani.
Amina baba.
Amen. Binti, utasoma na utaongoza.
Amina.
Sawa.
Ndio.
Kijana, unapenda dadako asome?
Ndio, ndio.
Unapenda? Mama anasema ulikuwa unabisha aende kwa waganga. Akasema twende.
Kawaida tu ya majukumu ya kijiji. Unajua watu waliokulia kijijini wana mambo mengine.
Waliokulia kijijini hawajuagi hivi vitu.
Hawajui vizuri.
Nataka wa vijijini mjue kupitia TV ya Arise and Shine, radio za Arise and Shine.
I want those of villages to know through Arise and Shine TV, Arise and Shine radios.
Ndio maana tunapambana kila mji tuwe na redio ya kuwafikia watu.
That's why we fight in every city to have the radio to reach to people.
Jamaa, Oh, shakalabaraba. Thank you Jesus. Sema nakataa uganga na kila roho za giza na kuchanganyikiwa.
Nakataa uganga na kila roho za giza na kuchanganyikiwa.
Kila uganga, kila uchawi. Utasoma na utaongoza na utakuwa kichwa. Uganga umeharibiwa, nenda ukafanikiwe. Umefunguliwa binti, na kazi za giza zimeharibiwa. Nenda utasoma, utaongoza katika masomo. Na wewe nakufungua, utamcha Mungu, utamjua Mungu na utamcha Mungu na utawaelimisha wengine, na iwe nuru katika maisha yako. Weka mkono hivi, nafungua nyota yako, nenda ukafanikiwe. Umeponywa. Uvimbe toeka. Jesus name. Umeponywa figo zako, tumbo lako na mwili wako wote. Minya, tafuta ule uvimbe, minya kwa nguvu tu. Ulikuwa unasikia uvimbe kabisa?
Ndio.
Ulikuwa wapi?
Ulikuwa hapo.
Tafuta.
Haupo.
Haupo.
Ndio.
Yesu amekuponya. Nenda na amani. Nenda na amani. Leta mtoto.